Ipo kwenye testing za kufungua kila floor, kuangalia mlango kwamba kama milango iko balance yote inaweza ili iweze kwamba kama itakuwa iko balance ili iweze kuiruhusu katika, yani kuifanya stage nyingine ya kuangalia weight ya je, inabeba idadi kubwa ya watu au itakuwa vipi.
Na mnapo test mna test watu wanakuwa ndani kwenye nani?
Wana test, ipo kampuni ambayo inadili na hiyo maintenance ambayo ni Metatron, ndo ambao wapo hapa wanaofanya hiyo kazi.
Wako wapi? Mbona wasiwaone?
Kwa hapa sasa hivi ni muda ambao wako kwenye utendaji mwingine, kwa sababu mimi nilikuwa nipo ofisini, niko na ugeni mwingine, nilikuwa nausikiliza.
Na mlikuwa mmeweka huo utepe au mlikuwa mjaweka?
Yes, uliwekwa.
Kwa hiyo walioingia wamekata.
Wameukata.
Wameukata.
Yes, kwa sababu kama waliingia wengi maana yake ule tepe lazima utoke, kwa sababu uko mwanzoni kabisa mwa lift.
Yaani kwa maana kwamba utepe unakuwepo alafu wanakata utepe.
Ukiingia kwenye lift ishatokea hiyo pia. Muda mwingine mtu unamkuta unamtoa, unamwambia sio sawa, kwa sababu mafundi hawaruhusu kutumia lift endapo ikiwa inafanywa maintenance.
You see? Nani mtu wa fire?
Jambo afande.
Na, asante. Sijui mmekuta kuna hali gani?
Afande, tulipata taarifa saa 4:52. Saa 4:58 tulifika hapa, tukakuta lifti tayari iko chini na watu 7 wakiwa wote ni jinsia ya kiume wametolewa mpelekwa hospitali ya Kairuki. Kwa hiyo tuliangalia lifti imeshuka hapo chini na tukachukua taarifa afande ya nini kilichotokea. Lakini kwa taarifa ya awali wanasema kulikuwa na watu zaidi ya 10 kwenye lift. Na kwa taarifa wanasema lift ilikuwa ipo kwenye matengenezo baada ya wiki 2 nyuma. Kwa hiyo leo walikuwa wanafanya testing ya hiyo lift. Kwa hiyo ndo taarifa afande ambayo tumeipata tangia tumefika hapa.
Na testing inafanywa kukiwa na watu.
Hapana afande.
Sasa mbona wanatoa taarifa za uongo?
Ni taarifa tumepata na taarifa sio sahihi. Testing zinafanywa pasipokuwa na watu ndani. Kwa hiyo tumepata pia sisi taharuki, ndio maana tulikuwa tunachukua taarifa kule ndani. Kwa nini watu walipanda wakati matengenezo yanaendelea afande? Ndio.
Ni kweli lifti hii iliteremka ikiwa na watu na mpaka sasa hivi watu hao 7 wako hospitali ya Kairuki na wanaendelea vizuri, na tunachoshukuru Mungu sana kwamba kwenye ajali hii hakuna mtu aliyepoteza maisha, ni viungo vimepatapata shida, maumivu mbalimbali, lakini kuna watu wamevunjika vunjika miguu wako pale hospitali. Lakini tunawashukuru sana wenzetu wa hospitali ya Kairuki, wameweza kurespondi kwa haraka, wale wagonjwa wamefika pale, wamepatiwa matibabu na mpaka sasa hivi wanaendelea vizuri, na kama ambavyo pia Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa umefika pale umeweza kuwaona. Kwa hiyo tunachoweza kusema, tunawaombea wale wenzetu ambao wamepata majeraha mbalimbali waweze kupona kwa haraka ili maisha yaweze kuendelea.
Kuhusiana na lifti iliyoporomoka na kusababisha majeruhi wasiopungua 7. Tumejithibitishia baada ya kwenda katika hospitali ya Herbert Kairuki na tumewaona majeruhi 7 wakiwa wanaendelea na matibabu na ambao wote hakuna aliyewekwa kwenye chumba chenye uangalizi maalum kwa maana ya ICU. Lakini wengi wao wanapata tiba ambayo inahusiana masuala ya mifupa na taaluma yake kwa ujumla. Jambo hili tumefika hapa kuangalia, lakini kuna vyombo maalumu ambavyo vitatupatia majawabu kutokana na timu ambayo imekwisha undwa ili iweze kuchunguza kwa kina nini hasa kimepelekea hili kutokea. Lakini kwa hatua za awali zinaonyesha kwamba lifti imeporomoka kutoka floor si chini ya floor karibu ya 10 kwenda 14. Maana yake sasa taarifa nzuri ya kitaalamu tutaipata. Lakini pamoja na hayo, nitoe tu maagizo kwa vyombo vile ambavyo vinahusika kuhakikisha kwanza kunakuwa kuna uchunguzi wa kina, lakini mbili, wamiliki wa majengo haya kufanya ukaguzi wa mara kwa mara kuhusiana na madhubuti wa lifti zao, kwa sababu Dar es Salaam majengo mengi ni marefu na ni majengo ambayo upandaji wake unahitaji lifti. Kama lifti hizi zinaanza kuwa na dosari, tayari kitakuwa ni kitu kimoja cha hatari, si tu kwa watu wa ndani, lakini hata kwa watu wengine wa nje ambao wanatamani kufika katika jiji la Dar es Salaam. Na kwa mantiki hiyo, kama ikibainika Kwamba huyu bwana alikushapata notice kuhusiana na kukarabati lifti yake, lakini yeye akaendelea kuitumia pasipo kukarabati, hatua kali za kisheria zitachukuliwa dhidi yake, ikiwa ni pamoja na masuala mengine yote yanayohusiana na sheria zinazohusiana na uendeshaji wa shughuli zake kwa ujumla wake. Na nitoe rai kwa wamiliki wengine wote wa majengo makubwa haya kuhakikisha kwamba wao wenyewe wanafanya ukaguzi wa kina, lakini fire wanafanya pia ukaguzi wa kina, na wazitumie taarifa hizi ambazo watu wa fire wanazitoa ili kuhakikisha kwamba lifti pamoja na majengo yao kwa ujumla yanakuwa nadhifu. Muda sio mrefu nitatoa mwelekeo kuhusiana na jiji letu la Dar es Salaam kwa upana wake, namna ambavyo tunatamani liwe, lakini vile vile namna ambavyo tunatamani katika huduma tu kwa ujumla ziwe. Kwa hiyo itakapofika hatua hiyo, ndugu waandishi wa habari, tutaitana ili angalau tuweze kuzungumza haya kwa kirefu. Lakini mwisho, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hatamani dosari katika jiji hili, jiji ambalo linapokea watu wengi, ni jiji la kibiashara, lakini zaidi ni jiji ambalo limekushafungua milango yake mingi kuunganisha na mataifa mengine. Kwa dosari kama hizi ni dosari ambazo zinaweza zikapoteza ule umaarufu au ile ari alionayo Mheshimiwa Rais kuhakikisha kwamba jiji hili linaendelea kufunguka. Kwa niendelee pia na ninyi waandishi wa habari kwa mabalozi wakubwa sasa kwa wamiliki wengine wote kuhakikisha wanafuata taratibu na sheria zote ambazo zinahusiana na masuala ya matengenezo ama installation kwa ujumla ya malifti haya, ili yasiweze kusababisha maafa au majeruhi yanayoweza kuleta hasara kubwa kwa taifa letu. Bado hatujapata taarifa rasmi kuhusiana na kuvunjika kwao. Kuhusu kuvunjika au kupata hitilafu yoyote, sasa ni taarifa ya kitabibu. Manake taarifa kutoka kwa madaktari wetu, kama inaruhusiwa sisi kuipata tutaipata, lakini kama itakuwa ni taarifa inayomhusu mgonjwa mwenyewe, basi ataipata kupitia kwenye limiti hiyo. Na kwa mantiki hiyo, kuhusiana na masuala ya compensation inategemeana sasa na taratibu zingine za kibima, na ambayo pia hiyo itakuwa ni moja katika ripoti ambayo mimi nitaihitaji tunapoendelea kushughulikia haya mengine.